Ombi langu Mungu akupatie neema hiyo kubwa sana na kusudi la Mungu ndani yako la kuweza kuwepo kwenye maombi haya ya my history must change.
Yes. Amen.
Geukia jirani yako, mgonge bega, mwambie historia yangu lazima ibadilike.
Historia yangu lazima ibadilike.
Kila anayetamani kuona majira mapya na matokeo chanya katika maisha yake ni lazima ataomba.
Yes. Amen.
Tunaingia kwenye majira mapya kabisa ya miezi 6 ya mwisho.
Amen. Yes.
Kwa taarifa yako, Malaika aliyekuwa anaweka saini na kupanga siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, Jumatatu mpaka Jumapili,
Yes.
Yes.
na yule wa tarehe nadhani wamebadilishwa zamu. Sema amina.
Amen.
Hawa wamekuja wanatuharakisha twende mbinguni.
Amen.
Tukianza siku hivi unashtukia siku imeisha.
Yes.
Inua mkono wako juu, sema naachilia neema ya maombi juu yangu.
Naachilia neema
Piga makofi, anza kuomba katika jina la Yesu.
Naachilia neema ya maombi juu yangu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Anayetamani uzuri
Ndio.
Yes.
na mema isiyokuwa na mipaka,
Amen.
Yes.
yaani uweze kula mema ya nchi, ni lazima utakuwa na ushirika na Mungu kupitia maombi na utoaji.
Amen.
Amen.
Narudia, najua hujanielewa. Anayetamani mazuri kutokea kwake na mema yasiyokuwa na mipaka katika maisha yake, ni lazima uwe na ushirika na Mungu kupitia maombi na utoaji.
Yes. Yes. Amen.
Na ukikubali na ukitii, utakula mema ya nchi.
Yes.
Amen.
Mimi watoto wangu hawatakula pakanga.
Yes.
Watoto wangu watakula vinavolika katika jina la Yesu. Kupitia ya maombi utakula vinavolika. Utamiliki pesa zinavyohesabika. Kama ungeruka juu, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Rusha mguu mmoja, sema fire. Am I talking to somebody?
Yes, Sniper.
Unabii wako kutimia au kutotimia wala sio tatizo.
Amen.
Kinachosababisha unabii, haya maneno yote yanakutamkia yatimie, ni wewe uwe mpenda maombi na mpenda imani na mpenda Mungu na mpenda kutoa.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi naongea na wapendwa ndani ya nyumba.
Yes, Sniper.
Geukia jirani yako, mshike bega, muulize, hivi unamuelewa baharia?
Hivi unamwelewa baharia?
Sema mimi nakuba sikie.
Amen.
Siri ya mafanikio kwa sisi wa rohoni upande wa Mungu
Yes.
Yes.
upo kwenye madhabahu.
Amen.
Adui anakutenganisha na madhabahu ili akucheleweshe kuingia kwenye hatima zenu.
Amen.
Na bahati mbaya kesho ni fumbo.
Yes.
Hakuna anayejua kesho utakuwepo au hutakuwepo.
Amen.
Wengine mkifa leo, mkifika pale kwenye geti, malaika atakuuliza tunaenda wapi? Wewe unaenda mbinguni. Nani alikwambia huku ndio njia ya mbinguni? Baba alikuwa anatuhubiria ile njia ni nyembamba, anakuambia we pita kushoto. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kwa sababu ulikuwa unafanya uzembe na mambo ya Mungu.
Yes.
Kwani Yesu mwenyewe alisema wengine watakataliwa, wengine watakubalika.
Amen.
Geukia jirani yako, mshike nani bega, muulize hivi sura yangu ya kukubalika au kukataliwa? Sema
Hivi sura yako
Kukubalika au kukataliwa?
wewe mshike, mwangalie, mwambie nigeukie ndugu yangu nisaidie.
Nigeukie ndugu yangu nisaidie.
Wewe mgeukie mwenzako, mgeukie, muulize hivi sura yangu unavyoiona nitakataliwa au nitakubalika?
Hivi sura yangu
Unavyoiona nitakataliwa, nitakubalika.
Unaweza ukakataliwa.
Haleluya.
Amen.
Na kabla hujakataliwa mbinguni, biashara yako inakataliwa.
Amen.
Maana ni mbingu ndio yenye kukupa kile unachotaka.
Amen.
Ni ombi langu ukubalike na ujenge nyumba yako.
Amen.
Maombi ni punch. Maombi ni nguvu.
Amen.
Yes.
Jana nimewafundisha, tekeni fedha na dhahabu.
Yes.
Amen.
Zinatekwa kwa kanuni.
Yes.
Yes.
Kanuni mojawapo ni maombi.
Amen.
Kanuni kubwa zaidi ni utoaji.
Amen.
Kanuni kubwa zaidi fanya kazi.
Amen.
Kanuni kubwa zaidi acha umbea.
Amen.
Geukia jirani kumwambia wewe ni mvivu umbea wewe. Sema mimi.
Wewe ni mvivu na umbea.
Wewe.
Mshike bega mwambie wewe tatizo lako ni mvivu umbea.
Wewe tatizo lako ni uvivu.
Mwambie wavivu wote ni wambea.
Wavivu wote ni wambea.
Hivi naongea na wana na nyumba.
Yes, sniper.
Kanyaga chini, sema nakataa hiyo roho katika jina la Yesu.
Nakataa hiyo roho katika jina.
Unapoomba bila kuchoka, matokeo yake ni lazima utayaona.
Yes.
Matokeo ni muhimu kwako sana na utapata ushuhuda wako kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Wengi wa watu wanapenda tu waone mabadiliko na wanapenda kutendewa, hawapendi kushughulika ili waweze kuona mabadiliko.
Amen.
Hakuna kitu kinachoshuka tu kama kushuka.
Yes.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie hiyo afya haitashuka tu.
Hiyo afya haitashuka tu.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Hiyo pesa haitashuka tu.
Amen.
Na kwa taarifa yako haiji tu kwa maombi. Sawa eh?
Lazima ujue kanuni. Piga kelele, sema kanuni.
Kanuni.
Sema Baba, katika jina la Yesu, napokea matokeo chanya
Baba, katika jina la Yesu, napokea matokeo chanya
Pokea matokeo
kupitia maombi haya.
kupitia maombi haya
Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, napokea matokeo chanya kupitia maombi haya.
katika jina la Yesu. Napokea matokeo chanya kupitia maombi haya. Sitakubali kucheleweshwa tena katika jina la Yesu.
Matokeo chanya kwenye eneo la biashara, matokeo chanya kwenye afya ya
Napokea matokeo chanya kwenye napokea matokeo
Bado utaomba, shake your body.
napokea
chanya kwenye
Toka kwenye kiti, sema nina imani,
matokeo chanya. Nina imani,
nina imani,
maisha yangu lazima yabadilike,
maisha yangu
maisha yangu lazima
historia yangu lazima ibadilike,
yabadilike, historia yangu lazima ibadilike,
historia yangu lazima
historia ya huduma hii lazima ibadilike.
historia ya huduma lazima ibadilike katika jina la Yesu.
Piga makofi, shake your body, tikisa mabega yako, tikisa kichwa chako,
Nina imani,
Historia yangu lazima
omba kama kichaa.
historia yangu lazima ibadilike, biashara yangu lazima ibadilike, lazima niinuke, huduma hii lazima historia ibadilike katika jina la Yesu.
historia ya madhabahu lazima ibadilike, lazima ibadilike. Nina imani, historia yangu lazima ibadilike, historia ya biashara, historia ya afya, historia ya uchumi lazima ibadilike.
Historia ya huduma hii lazima ibadilike katika utukufu wako.
In the name of Jesus.
Amen.
Simama hapo hapo, tunaendelea na maombi.
Amen.
Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Watu wengine wanapenda kutendewa na kuona mabadiliko katika maeneo fulani.
Amen.
Oh yes.
Na wakikazana kweli wanaona mabadiliko.
Amen.
Amen.
Mmoja wapo ni Joshua Makondeko.
Amen.
Huyu baharia anayeongea mbele.
Amen. Yes, sniper.
Huwezi ukandanganya kwenye eneo la kumwamini Mungu.
Amen.
Amen.
Na muamini Mungu zaidi ya kitu kingine chochote duniani.
Amen.
Amen.
Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Amen.
Namba mbili, huwezi ukanidanganya kwenye eneo la maombi.
Yes.
Amen.
Mimi ni baharia, naomba mpaka vinaombeka.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes.
Unakaa kwenye magoti na Mungu, na kwa kadiria unavyotumia muda mrefu na imani na Mungu, ndivyo Mungu anavyotumia muda mrefu kuwekeza ndani yako kupitia maombi.
Yes. Amen.
Amen.
Ungefanya, ungesema amina, Mungu awekeze vitu vyema katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unaona wale maadui waliokuzongazonga hutawaweza wewe.
Yes.
Amen.
Mpaka afike akuguse ujue umeguswa.
Oh yes.
Ana nguvu na matokeo kupitia madhabahu yake.
Amen.
Amen.
Na leo natangaza hizo madhabahu zote zitanyamaza katika jina la Yesu.
Amen.
Sijajua kama jirani yako anashangilia wanaroga.
Fire.
Ruka juu, sema fire mara tatu.
Fire.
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 Kamata kiuno, sema fire.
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 Am I talking to somebody?
You are talking.
Yes.
Watu wengi pia wanapenda kuona mabadiliko, lakini kusema kweli hawapendi kutoa sadaka zao ambazo zinawapigania vita, na wala hawapendi kuomba. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hawapendi kutoa wala hawapendi kuona. Kinacholeta mabadiliko imani.
Amen.
Toa, omba, soma neno, utaona ngoma inaitika.
Amen.
Amen.
Upendo ni amri kuu wa kila mmoja, mpende jirani yake.
Amen.
Amen.
Lakini mimi nakushauri, huu ni ushauri, kama mtu akupendi, hata kama eneo la kazini, usiumize kichwa kumpenda.
Yes, neighbor.
Huo muda unatumia kumpenda adui, nenda katafute hela. Sema amina.
Yes.
Amen.
Hawa watu wananiroga hata wataka kunielewa.
Amen.
Amen.
Unaona Jacob anaroga hapa mbele. Hivi naongea na mtu mmoja.
Fire.
Geukie jirani yako mwambie huo ni ushauri wa nabii muuaji. Sema
Huo ni ushauri wa nabii Muhammad.
Huo ni ushauri wa nabii muuaji.
kwani wewe unamzidi Mungu kwenye Biblia?
No.
Ha? Mithali 18 anasema, Mithali 8:18, nawapenda wale
Wanipendao.
Pendao.
Sasa wewe unataka kumpenda sio kupenda wa nini?
Nimeona malaika anashusha pesa, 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 pesa.
Napokea, napokea,
Amen.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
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 Mimi nataka Mungu wangu awafanikishe.
Amen.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie akili yako inafanywa upya.
Akili yako inafanywa
Akili yako inafanywa upya.
Sema mimi nakubashikia.
upya.
Amen.
Amen.
Usitamani watu wengine kuumia kwa ajili yako.
Yes, neighbor. Amen.
Amen.
Unatamani kuombewa, unatamani kutabiriwa. No. Katikati ya financial dominion, financial deliverance, nimewaambia kwamba swala la utoaji na swala la maombi sio karama.
Amen.
Yes.
Ni agizo kwa kila muamini.
Amen.
Amen.
Imani, maombi na utoaji.
Amen.
Usiweze kusema mtu anamwamini Mungu afisema jamani ana karama ya imani. Hakuna. Haijawahi kuandikwaga hivyo kwenye Biblia.
Yes.
Mwambie jirani yako, mwambie hakunaga karama ya imani.
Hakunaga
Hakunaga karama ya imani.
Mshike bega mwambie sijanywa chai kwenu, ongea na mimi.
karama ya imani.
Sema amina.
Sijanywa chai kwenu,
Sijanywa chai kwenu.
Mwambie hakunaga karama ya maombi.
ongea na mimi.
Hakunaga karama ya maombi.
Hakuna karama ya maombi.
Na hakunaga karama ya kutoa.
Na hakunaga karama ya
Na hakuna karama ya
Mwambie
kutoa.
kutoa.
imani ni agizo kwa kila anayeamini.
Amen.
Imani ni agizo kwa kila anaye,
Imani ni agizo kwa kila kutoa
Kutoa ni agizo.
kutoa ni
ni agizo.
Kutoa ni
agizo, kuomba
Na kuomba ni agizo.
Na kuomba ni agizo.
ni agizo.
Watoto wa baba, ukimwona mtu anafanya hivyo vitu kwa bidii, ujue ni amekubali na kusikiliza sauti ya Mungu, lazima abarikiwe.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Watu walioshangilia waende wakabarikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema mimi nakuba sikie.
Amen.
Kila unachotaka kitokee kwako,
Yes.
Lazima uingie gharama kwa ajili ya hicho kitu.
Amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kuingia gharama kwa ajili ya maisha yao?
Amen.
Amen.
Ingia gharama, umia. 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 Ambacho unataka kilete pesa kwako.
Ingia gharama ya imani, ingia gharama ya maombi, ingia gharama ya kutoa sadaka kama kichaa.
Yes.
Amen.
Gharama. Nilikuwa nafundisha habari za pesa, naambia wewe unataka gari. Na pesa inazaa pesa. Mwanamke, mwanadamu anamzaa mwanadamu, si ndio?
Yes.
Amen.
Pesa inazaa nini?
Pesa.
Hebu mshike jirani yako bega muulize, mbona unataka maombi yazae pesa? Wewe ni chizi nini? Sema
Mbona unataka maombi yazae pesa?
hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Pesa inazaa nini?
Pesa.
Pesa.
Kuku anamzaa nani?
Kuku.
Kuku.
Sasa sisi wapendwa, sasa tunataka tubadilishe kanuni. Hizo kanuni hazibadilikagi.
Amen.
Na watu wanakwenda kufanikiwa.
Yes, neighbor.
Nataka nikwambie kitu kimoja leo, ya kwamba huwezi jibadilisha we mwenyewe, huwezi jibidisha mwenyewe, huwezi jitendea mwenyewe. Namna kujibadilisha mwenyewe, namna kujibidisha mwenyewe, namna kujitendea mwenyewe ni kuweka bidii katika eneo la kumtafuta Mungu.
Amen.
Amen.
Ni Mungu peke yake ndiye anatupa nguvu ya kuweza kufanikiwa na kupata vile tunavyotaka.
Amen.
Leo hii yawezekana unafanya hicho kitu lakini hakiendi. Usiumie wala usikiache.
Yes.
Mnara wa Babeli haukujengwa siku moja.
Amen.
Anayetaka mnara upande juu lazima akubali miaka kusogea.
Amen.
Amen.
Natamka juu yako chochote ulichokingojea.
Yes.
Yes.
Wanaroga, wanaroga, wanaroga chochote ulichokingojea.
Fire.
Yes.
Amen.
Walioruka juu wanakipata kwa haraka katika jina la Yesu. Kitakacho kusaidia wewe kuvuka mipaka na kuyapata mahitaji yako ni bidii yako na kupambana na kupambana na kupambana na kupambana na kupambana na kupambana.
Yes. Yes.
Amen.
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 Mbegu zako, Zaburi ya 126 5 na 6, soma haraka.
Amen. Wapandao kwa machozi
Eti wanaopanda kwa nini?
Kwa machozi.
Wanafanya nini?
watavuna kwa kelele za furaha.
Ah, toka kwenye kiti, toka kwenye kiti. Toka kwenye kiti, sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
Napanda kwa machozi, nitavuna kwa kelele za furaha.
napanda kwa machozi.
Nimesema toka kwenye kiti, omba kama kichaa katika jina la Yesu.
kwa kelele za furaha. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninapanda kwa machozi, nitavuna kwa kelele za furaha.
Katika jina la Yesu, napanda kwa machozi, nitavuna kwa furaha. Napanda kwa machozi leo, napanda kwa machozi, natoa nilichokuwa nacho ili kusudi Mungu nipande imani kwako, nitavuna kwa kelele za furaha
Napanda kwa machozi leo, ila nitavuna kwa kelele za furaha. Leo napanda kwa machozi, nitavuna kwa kelele za furaha, nitavuna biashara, nitavuna
Bado sijaona watu wanaomba, naona watu wanaotembea.
katika jina la Yesu, nitavuna kwa kelele za furaha katika jina la
nitavuna uchumi, nitavuna
Inamisha mgongo wako,
Yesu,
watoto,
tikisa mwili wako.
katika jina la Yesu,
nitavuna ndoa,
Kila anayepanda kupitia
nitavuna kwa
furaha, nitavuna kwa
maombi
katika jina la Yesu,
furaha, nitavuna kwa
atavuna kwa kelele.
katika jina la
furaha,
Kila anayepanda
Yesu,
nitavuna kwa kelele
sadaka
katika jina la
za
zake,
Yesu,
furaha,
kila anayepanda kwa imani
katika jina la Yesu, katika jina la
nitavuna kwa
atavuna kwa
Yesu,
kelele za furaha,
kelele.
katika jina la Yesu,
Omba kama kichaa katika jina la Yesu.
nitavuna kwa kelele za furaha.
katika jina la Yesu.
Leo napanda kwa machozi, nitavuna kwa kelele za furaha, nitavuna afya kwa kelele za furaha, nitavuna ndoa kwa kelele za furaha, nitavuna watoto kwa kelele za furaha, nitavuna pesa kwa kelele za furaha, nitavuna uchumi
Bwana, nitapanda kwa furaha katika jina la Yesu. Katika biashara yangu nitapanda, nitavuna kwa furaha. Kwenye ndoa yangu nitavuna kwa furaha. Kwenye mwili wangu nitavuna kwa furaha. Kwenye afya yangu nitavuna kwa furaha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
kwa kelele za furaha.
Amen.
Ni unapoomba nataka kuombe maombi ya
Vibration.
Yes.
Ina mikono juu, kanyaga chini, sema napanda mwaka huu.
Napanda
Napanda mwaka
Nusu
mwaka huu,
huu, si
ya mwaka 2024.
nusu ya mwaka
ya mwaka
Tembea, sema
2024,
2024,
nitavuna pesa zangu,
nitavuna
nitavuna pesa
nitavuna
pesa zangu,
zangu,
baraka zangu,
nitavuna
nitavuna baraka zangu,
nitavuna ndoa yangu.
baraka zangu, nitavuna ndoa
nitavuna ndoa yangu,
Kuna watu wanaroga, watu waombi.
yangu katika jina la Yesu.
nitavuna afya yangu, nitavuna biashara yangu,
Nimesema tembea, omba kama kichaa. Shake your
Nitavuna pesa
nitavuna afya yangu, nitavuna
body, toka kwenye kiti, toka kwenye njia.
nitavuna baraka zangu
pesa zangu, nitavuna afya yangu, nitavuna
Tembea, tembea, omba kama kichaa. Tutavuna,
nitavuna
biashara, nitavuna
tutavuna, tutavuna.
katika jina la Yesu.
majumba,
Watu watavuna majumba yao
Nitavuna kizuri,
nitavuna biashara,
kupitia haya maombi.
nitavuna
nitavuna mtoto, nitavuna,
Never, no retreat, no surrender. Hatuta surrender kwa magonjwa,
uchumi mkubwa,
nitavuna,
tutavuna afya
nitavuna pesa,
nitavuna, nitavuna,
zetu kwa jina la Yesu wa Nazareti.
nitavuna manyumba, nitavuna utajiri, nitavuna, nitavuna vitu vizuri, vitu vikubwa, nitavuna, nitavuna nusu ya mwaka, nitavuna visipovuneka, nitavuna vitu vikubwa, nitavuna biashara kubwa, nitavuna afya.
nitavuna furaha, nitavuna kwa shangwe, nitavuna baraka, nitavuna amani, nitavuna baraka zote kwa kujenga majumba yangu, kwa kuendesha magari yangu, kwa kusomesha watoto wangu, nitavuna katika uzao wangu, nitavuna mema, nitavuna furaha kwa jina la Yesu, kwa watoto wangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Na ingawa mtu endelea,
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
eti anakwenda anafanya nini?
Kwa kulia.
Akilia.
Tunaingia mwezi wa 7 na tunalia, si ndio eh?
Ndio.
Yes.
Angalia kinachoenda kutokea.
akizichukua mbegu za kupanda.
Tunachukua sadaka zetu na imani zetu tunaingia nazo.
Yes.
Amen.
Huku tunalia machozi.
Yes.
Amen.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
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 Sio tu kwamba tunapenda, kuna kitu tunakitaka.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Ingawa anakwenda zake akilia anapochukua mbegu
Amen.
Yes.
za kupanda, anafanya nini?
Hakika atarudi kwa kelele za furaha akichukuapo miganda yake.
Anarudi kuchukua mavuno kwa furaha.
Yes, sniper.
Yes.
Aliyeruka juu apokee hiyo furaha katika jina la Yesu.
Pokea.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
Ndani ya mwezi wa 6 mpaka Disemba utachukua pesa zako kwa furaha.
Yes, sniper.
Watu wanashangilia kama wanaroga.
Magari kwa furaha kupitia sadaka zetu na maombi yetu.
Oh yes,
Unaona kuna watu wamerundikana hapa katikati. Pokea furaha na neema, pokea furaha na nguvu, pokea furaha na neema, pokea furaha na nguvu. Kanyaga chini, sema kwa damu ya Yesu napokea kwa furaha.
Kwa damu ya Yesu. Pokea kwa
Omba katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu napokea kwa furaha.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napokea kwa furaha.
Kwa damu ya Yesu napokea afya yangu kwa furaha.
Katika jina la Yesu, napokea kwa furaha, napokea amani yangu, napokea furaha yangu katika jina la Yesu, napokea kwa furaha, napokea kwa furaha kwa jina la Yesu, napokea kwa furaha, napokea, napokea,
Kwa damu ya Yesu napokea biashara zangu kwa furaha. Kwa damu ya Yesu napokea machungwa zangu kwa furaha. Kwa damu ya Yesu
Pre pe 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 pe.
napokea, napokea, napokea amani
napokea pesa zangu kwa furaha. Kwa damu
Kuna nguvu
yangu,
ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
zinatembea sio kwa za kawaida.
napokea, napokea,
Yesu, damu ya Yesu, damu ya
Hey, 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 hey.
napokea, napokea kwa furaha, napokea, napokea kwa furaha amani yangu, napokea.
Yesu, napokea viwanda vyangu kwa furaha. Kwa damu ya Yesu napokea.
In the name of Jesus.
Amen.
Utapokea ndoa yako kwa furaha.
Amen.
Hivi jirani yako anaroga, anasema utahesabu pesa kwa furaha.
Amen.
Wote walioshangilia watahesabu pesa kwa furaha.
Amen.
Naona watu wanavaa shela kwa furaha.
Amen.
Hey! Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, sniper.
You are talking, sniper.
Ingawa tunaingia kwenye maombi kwa machozi,
Amen. Amen.
Amen.
tunaacha chakula, sio kwamba tunapenda
Oh
Ndio.
na sio kwamba tuna chakula,
yes, sniper.
Ndio.
tunazo mpaka zinaozea kwenye friji,
Amen.
Amen.
lakini tunaiambia friji na chakula na jiko,
Yes.
Yes.
ngoja kwanza, tunataka kuchukua maganda.
Amen.
Amen.
Kumbe huwezi kuchukua maganda bila kuondoka.
Yes.
Oh yes, sniper.
Wanaondoka wakichukua mbegu za kupanda.
Amen.
Ay, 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 ay.
Piga kelele, sema naondoka kwenye umaskini,
Naondoka kwenye
Ondoka kwenye umaskini.
maana napanda sadaka zangu
maana napanda sadaka
Panda sadaka zangu kupitia imani.
kupitia imani. Kimbia, sema naondoka, naondoka kwa machozi,
naondoka, naondoka kwa machozi,
Naondoka
nitachukua maganda.
nitachukua
Omba katika jina la Yesu.
kwa machozi.
katika jina la Yesu. Naondoka kwa machozi, nitachukua maganda katika jina la Yesu.
Nachukua maganda. Naondoka kwenye magonjwa. Nachukua, naondoka kwa machozi.
Naondoka katika jina la Yesu kwenye umaskini, naondoka, naondoka kwenye uharibifu,
Nachukua maganda. Naondoka kwa vilio.
Zetarabakotorobobo.
naondoka, sitabaki nilivyokuwa, naondoka kwenye uharibifu.
Nachukua pesa. Naondoka kwa machozi. Nachukua naondoka.
Unavyokimbia unakimbia kwenye magonjwa, unatoka kwenye roho ya kutokuolewa, unatoka kwenye roho ya talama, unatoka kwenye roho ya mateso.
Amen. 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 Amen.
Naondoka.
Kimbia, kimbia, omba, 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 omba.
Katika jina la Yesu, naondoka kwenye uharibifu, naondoka kwenye laana, naondoka kwenye magonjwa, naondoka kwenye umaskini, naondoka kwenye aibu, naondoka kwenye kusimangwa, naondoka, naondoka
Naondoka kwenye magonjwa. Nachukua pesa. Naondoka kwenye aibu. Napokea kibali. Naondoka kwenye tabu. Napokea kibali. Naondoka kwenye shida.
Hawataki, hawataki, kimbia, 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 kimbia.
mbele ya Yesu, naondoka, naondoka,
Sema naondoka kwenye mateso haya.
Naondoka kwenye mateso.
naondoka kwenye mateso haya.
Nusu ya mwaka nimekaa kwenye mateso,
Nusu ya mwaka nimekaa
Nusu ya mwaka nimekaa kwenye mateso,
sitakaa kwenye mateso tena,
kwenye
sitakaa kwenye mateso tena,
sitakaa kwenye kukataliwa tena,
mateso tena.
sitakaa kwenye kukataliwa, sitakaa kwenye magonjwa tena.
sitakaa kwenye magonjwa tena. Ninaondoka sasa.
Ninaondoka sasa, familia yangu inaondoka kwenye maskini, kwa
Familia yangu wanaondoka kwenye umaskini. Nachukua mbegu za kupanda,
Nachukua mbegu za
mbegu za nitaenda na mbegu zangu.
nitaenda na mbegu zangu. Musa akamwambia Farao, hatuachi mbegu zetu nyuma, maana tukifika sehemu ya ukame, sehemu ambako tumeishiwa, Mungu atahitaji kututendea, lakini kabla hajatutendea atahitaji sadaka kutoka kwetu, nasi hatujui atahitaji nini.
Musa akamwambia Farao, yes, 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 yes,
Na kwa hiyo Farao, nataka uweze kujua ya kwamba tunaondoka Misri, tunaondoka na sadaka zetu.
yes, yes, amen,
Naona kuna mtu anaondoka kwenye umaskini.
amen,
Misri yako ni kukataliwa, Misri yako ni kutokuolewa, watu hawataki kukimbia.
amen, yes, yes,
Nasema unaondoka huko katika jina la Yesu.
amen.
Omba katika jina la Yesu.
Ninatoka kwenye umaskini, toka kwenye laana, toka kwenye balaa, natoka kwenye shida, natoka kwenye aibu, natoka kwenye matatizo ya familia, matatizo ya ukoo, matatizo ndio mama, natoka, natoka,
Katika jina la Yesu, naondoka kwenye umaskini, naondoka kwenye kukataliwa, naondoka kwenye uharibifu katika jina la Yesu. Naondoka leo, natoka kwenye uharibifu, natoka kwenye laana, laana za wazazi, laana za wazee, laana za mabibi, laana za mababu, natoka kwenye laana, natoka kwenye umaskini, natoka Yesu, natoka kwenye magonjwa,
Bado sijasikia sauti, bado sijasikia sauti.
natoka
Wewe ulioko nyumbani, omba pamoja na sisi.
natoka leo, natoka leo, natoka leo kwa jina la Yesu, natoka siku ya leo,
natoka kwenye matatizo, natoka kwenye aibu, natoka kwenye laana, natoka kwenye kukataliwa,
Pe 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 pe.
natoka siku ya leo, natoka siku ya leo, natoka siku ya leo, natoka siku ya leo, natoka
natoka, natoka, natoka kwenye kushindwa, ninatoka kwenye kukosa biashara.
In the name of Jesus.
siku ya leo.
Amen.
Simama hapo hapo. Ulipokuwa unakimbia, nimeona watoto wangu wanatoka kwenye umaskini wanaingia kwenye utajiri.
Amen.
Amen.
Na baba akaniambia huu mchezo unapigwa mpaka kieleweke.
Yes, sniper.
Amen.
Amen.
Arnold Schwarzenegger akasema I will be back.
Oh yes, sniper.
I will be back.
Geukia jirani yako mwambie tumerudi uwanjani.
Tumerudi uwanjani.
Tumerudi uwanjani.
Nimeona watoto wangu wanatoka kwenye laana ya magonjwa.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu ungeruka juu, pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Na kila anairuka juu akiomba anaruka vizingizi za umaskini. Inua mikono yako, piga makofi ya juu. Sema nakwenda kumiliki pesa.
Katika jina la Yesu.
Sema nakwenda kumiliki pesa.
Nakwenda kumiliki pesa. Nakwenda kumiliki pesa.
Ruka, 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 ruka.
Nakwenda kumiliki pesa.
Kila anayeomba anaruka.
Nakwenda kumiliki pesa.
Chana zangazama. Watoto wangu wanavoruka magonjwa, wanavoruka laana, wanavoruka mateso.
Katika jina la Yesu. Nakwenda kumiliki pesa. Nakwenda kumiliki pesa.
Wanavyoruka maskini, bado hawajaruka, bado hawajaruka. Naona unaruka uchawi wa kwenu. Kuna watu wanaruka, watu wanaruka, watu wanaruka. Kuna watu wanaruka, watu wanaruka, watu wanaruka. Kuna watu wanatoka kwenye laana. Nimeona roho ya ukimwi unadondoka. Nimeona kansa inaachia, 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 inaachia.
Katika jina la Yesu nakwenda kumiliki pesa kwa jina la Yesu. Nakwenda kumiliki katika jina la Yesu. Nakwenda kumiliki pesa zangu, nakwenda kumiliki umaskini wake. Mimi naenda umaskini
Pe, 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 pe.
katika jina la Yesu. Nakwenda kumiliki kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakwenda kumiliki
Bado hujaomba, bado hujaomba, bado hujaomba.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante. Nakwenda kumiliki.
In the name of Jesus.
Chochote unachotaka utendewe, lazima uingie gharama.
Yes. Amen.
Anasema na atarudi kwa furaha anapochukua mbegu.
Amen.
Yes.
Anapochukua maganda ya mbegu.
Amen.
Ukiomba, usiache kumtolea Mungu sadaka.
Yes. Amen.
Kwanza maombi sahihi ni kwamba ile budget unayopunguza wakati unafunga, ile ya chai na ile ya mchana, inatakiwa ilete madhabahuni.
Amen.
Hiyo ndo kanuni ya kiroho.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie chai unakunywaga shilingi ngapi?
Chai unakunywaga shilingi ngapi?
Chai unakunywaga
Amesema shilingi 300. Sema mimi nakuwa sikia.
Amen.
Muulize amesema anakunywaga shilingi ngapi? Ya buku. Ah,
Chai pamoja na vitafunwa buku.
Buku. Hiyo ni chai. Na chakula cha mchana?
2000 baba.
Hivi hivi naongea na watu wanakwenda kumiliki kule.
Amen.
Walioinua mikono juu nimeona wanapokea, pokea, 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 pokea. Receive it, receive it, receive it.
I receive.
Sema fire.
Fire.
Rusha mguu mmoja kushoto, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes.
Achukuapo mbegu za kupanda. Sala haiendagi mbinguni bila sadaka.
Yes.
Geukia jirani yako mwambie ukweli ndio huo.
Ukweli ndio huo.
Mshike mwingine bega mwambie kanuni za kiroho hazipingani.
Kanuni za kiroho hazipingani.
Sema amen.
Amen.
Sala haiendagi mbinguni bila nini?
Sadaka.
Unapolia machozi unachukua na mbegu.
Oh, yes, sniper.
Yes.
Alafu hiyo mbegu itakusababisha urudi kuchukua maganda. Maganda ni mavuno.
Amen.
Na sasa unaenda unalia.
Yes.
Yes, sniper.
Unarudi unacheka.
Amen.
Si safari maadui zenu wataona mnacheka mko kwenye gari yenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema nakamata pesa.
Nakamata pesa.
Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la
Nateka nyara pesa. Kila roho inayozuia pesa. Catch fire. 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 Fire.
Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire.
In the name of Jesus. Hebu ruka juu, kadaka upanga huo.
Anga ni nzito.
Yes.
Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Sijajua ni nini, maana naona hata maombi unaomba hayapenyi.
Yes.
Hebu ruka juu, daka upanga huo.
Yes.
Tikisa huo upanga, kanyaga chini. Sema yeyote aliyezuia pesa zangu.
Yeyote aliyezuia pesa zangu.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa, sema yeyote aliyezuia pesa zangu.
Yeyote aliyezuia
Nakata kichwa chake na miguu na naregeza viuno vyake. Anza kuregeza hivyo viuno. Kata kichwa na miguu, kata. Unakateja, umesimama sehemu moja. Tembea, tembea, kata, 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 kata.
Nakata kichwa na miguu. Nakata kichwa.
Kata kote.
Kwa jina la Yesu. Naranga. Kwa upanga.
In the name of Jesus.
Pokea neema ya kuteka nyara pesa. Sema mimi nakumesikia.
Utateka nyara dhahabu sasa katika jina la Yesu. Nimekuja na pesa na dhahabu. Na Baba ameniambia pesa ni mali yake na dhahabu ni mali yake. Kuanzia leo watoto wa madhabahu hii watamiliki pesa na majina yake. Sijajua kama watu hao wanaroga. Utamiliki pesa na majina yake. Kokote uliko nyumbani, unakonitazama mikoa yote, pokea nyota ya pesa. Pokea nyota ya pesa. Watu washangilie, pokea nyota ya pesa. Pokea nyota ya pesa.
Kuanzia leo na kuvua kila vazi la kukosa pesa. Watu wanaozuia pesa zisije juu yako. Ndani chini ya sauti yangu ya kinabii, kabla tujafika saa 8 za mchana, naona Mungu ananiambia saa 9 watu 7 watakuwa wamekufa katika maisha yako. Hey! Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Naumu 2:9. Kutembea tu, sema nateka nyara.
Nateka nyara.
Unaona mtu anateka nyara na mkono moja. Teka nyara.
Nateka nyara.
Soma.
Chukueni nyara za fedha.
Endelea we tembea.
Chukueni nyara za dhahabu. Kwa maana ni akiba isiyoisha.
Inua mkono wako juu, sema pesa haitaisha maishani mwangu. Kama walizika leo naichukua. Omba katika jina la Yesu.
Pesa haitaisha maishani mwangu. Kama walizika nachukua. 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 Kokote walikoiweka ninachukua. Pesa, pesa haitaisha mikononi mwangu. Ninachukua pesa zangu. Kokote walikoficha, kokote walikoficha, iwe chini ya maji, iwe kwenye miamba, nachukua pesa, ninachukua pesa zangu, nachukua, nachukua, nachukua dhahabu, nachukua, nachukua kwa jina la Yesu, nachukua.
Chukua, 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 chukua hizo nyara.
Walifukia, wakatumia, wakaweka kwenye migodi, iwe kaburini, nachukua, nachukua.
2024 sitarudi kwenye umaskini. Piga makoti, sema nakataa umaskini. Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
2024 sitarudi kwenye umaskini. Natangaza siku ya leo sitarudi kwenye umaskini. 2024 nitakuwa na nguvu. 2024 nitakuwa tajiri. 2024 nitamiliki pesa. 2024 nitamiliki pesa.
Nakataa, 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 nakataa,
2024 nitakuwa maskini.
Kila umaskini wa familia, kila
Pe. Ina mikono kanyaga chini, sema sitarudi tena katika roho ya kukosa pesa. Unaposema sitarudi tena unakataa. Sema sitarudi tena katika roho ya kukosa pesa. Kila jinamizi la kukosa pesa, catch fire, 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 fire.
Fire, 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 fire.
Kuna watu waombi, kuna watu waombi. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila roho iliyoniweka nipange nyumba tu eti nisiwe mwenye nyumba, kuanzia leo out, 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 out.
Out, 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 out.
Kanyaga chini, sema katika jina la Yesu. Kanyaga chini, inua mikono juu, sema katika jina la Yesu. Kila udongo wa kichawi walikoficha pesa zangu leo ninakifunua. Nafunua kwa damu ya Yesu, nafunua kwa damu ya Yesu. Kila chombo cha kichawi kilichoficha pesa zangu leo nakivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ruka juu, daka nyundo hiyo, anza kuvunja, vunja kila vyombo vya kichawi vilivyofunika pesa zako.
Kokote walikohifadhi pesa zangu, kokote walikoficha pesa zangu,
Viungo vya kichawi navunja, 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 navunja makabati yao, navunja viungo vyao, navunja, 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 navunja mashariki, navunja magharibi, navunja kusini, navunja kaskazini, navunja viungo vya kichawi, navunja, navunja, navunja.
Vunja kila chungu, sema kila chungu cha kichawi na kuvunja leo. Inamisha mgongo, vunja. Yesu akasema haya maneno ni roho, na kila kilichozaliwa kwa roho kinatatuliwa kwa roho. Vunja hicho chungu cha kichawi, pasua, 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 pasua kila roho iliyoficha nyumba yako. Kuna nguo za kichawi walizotumia kuficha nyota yako. Vunja, vunja, vunja.
Navunja
Chungu cha kichawi, Napasua walikoficha pesa zangu, walikoficha nguo zangu, walikoficha nyota zangu, napasua, napasua, navunja, napasua, navunja, napasua, navunja, napasua, navunja, ninavunja,
Vunja yote.
navunja, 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 navunja.
In the name of Jesus. Watoto wa baba.
Yes, sniper.
Nisomee Wakorintho wa pili 6:17. Soma haraka.
Kwa hiyo tokeni kati yao.
Eti mkafanywe nini?
Tokeni kati yao.
Endelea.
Mkatengwe nao, asema Bwana.
Inua mkono wako juu, sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Natoka katikati ya umaskini.
Natoka katikati ya umaskini.
Natoka ndani ya magonjwa.
Natoka ndani ya magonjwa.
Kanyaga chini, sema Baba, umesema nitengwe. Leo laana inanitenga. Magonjwa yananitenga. Roho ya kutokushika pesa inanitenga. Omba katika jina la Yesu.
Baba, umesema nitengwe. Roho ya kutokushika pesa leo inanitenga.
Roho ya kutokushika pesa Katika jina la Yesu.
Roho ya umaskini leo inanitenga. Roho ya kukosa leo inanitenga.
Natengwa na umaskini.
Roho ya kushika pesa ndogo ndogo leo inanitenga.
Natengwa na laana.
Leo inanitenga.
Pe, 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 pe.
Leo inanitenga. Roho ya kutokuendesha gari leo inanitenga.
In the name of Jesus.
Kuna watu wanaenda kutengwa na roho ya umaskini sasa.
Amen.
Kwanza ingia mfukoni kwako, kamata ile sadaka unaunganisha na maombi yako.
Amen.
Na isiwe tu sadaka kama ulivyozoea. Maombi yako ni makubwa, umeomba vitu vikubwa. Itolee dhabihu kubwa, ni ile sadaka unaunganisha na maombi yako. Usikae.
Amen.
Ishike namna hii, sema ishike namna hii, sema pesa.
Pesa.
Kwa nini hutaki kukaa kwangu?
Kwa nini hutaki kukaa kwangu?
Wewe iangalie hiyo pesa, itazame namna hii. Iangalie. Baba, njoo nikupe hii kusaidie na wewe. Njoo. Mimi nakupenda, wewe ni tajiri. Na ulivyokuwa unachukua hiyo nimeona unaniletea V8 nyeusi. Sema amina.
Amen.
Hata ninunulia sio muda mrefu. Ninyi mnaona jana leo yake. Iongee nayo, hebu ongea na hiyo pesa. Cheki sasa ulivyoshika huyo buku inakuhukumu na kwambia sasa wewe unaongea na mimi kweli. Sema amina.
Amen.
Amen.
Ongea, tembea, sema wewe pesa.
Uwe pesa.
Nani alikuroga kwangu?
Nani alikuroga kwangu?
Kwa nini hutaki kukaa kwangu?
Kwa nini hutaki kukaa kwangu?
Ulienda kwa watu wengine.
Ulienda kwa watu wengine.
Majina yao yanatajwa.
Majina yao yanatajwa.
Mimi kwa kuwa hujaja kwangu.
Mimi kwa kuwa hujaja kwangu.
Majina yangu hayatajwi.
Majina yangu hayatajwi.
Leo najifungua.
Leo najifungua.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa kinywa cha nabii wangu.
Kwa kinywa cha nabii wangu.
Ninakuita pesa, utakuja.
Nakuita pesa,
Anza kuongea na hiyo pesa, ioji kwa nini haikai kwako. Toka kwenye kiti, fanya nachokuambia, acha mchezo.
Pesa, pesa, Kwa wengine ukatengenezea majina yao.
Kwa jina na kwa kinywa cha nabii wangu. Na kuoji.
Kwa nini kwangu hutaki kukaa?
Kwa nini hutaki kukaa?
Iongee na hiyo pesa, ongea na hiyo pesa.
Kwa nini hutaki kukaa kwangu? Kwa jina la Yesu.
Tembea, unakuja madhabahuni. Iambie utaninunulia visivyonunulika. Utakaa kwangu utake usitake.
Utakaa kwangu utake.
Mbingu itatenda mambo makubwa. Baraka zitatokea.
Baraka zitatokea. Kwangu, utakaa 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 kwangu, tutakuwa marafiki.
Kama umekaa kwa wengine, ukawapa majina, kwangu utakaa, kwangu utadumu, kwangu utakuwa rafiki, kwangu hautaondoka.
Mimi na wewe pesa, tutakuwa marafiki, hatutakuwa na uadui, tutakuwa marafiki.
Pesa, pesa, pesa. Sitataabika kukutafuta. Utanitafuta, nitakumiliki, utakuwa chini yangu.
Nazungumza na wewe pesa, nazungumza na wewe pesa, nazungumza na wewe pesa,
Omba, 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 omba.
Pesa utasomesha watoto wangu.
nazungumza na wewe pesa, nazungumza na wewe pesa, utakuwa rafiki yangu kuanzia siku ya leo, utakuwa rafiki yangu.
Pesa utaninunulia magari mazuri. Pesa utanipa utajiri. Nitamiliki magari.
Nakataa uadui na wewe, nakataa uadui na wewe.
Nitamiliki nyumba kubwa.
Pesa utakuwa rafiki yangu, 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 pesa utakuwa rafiki yangu.
Nitasafiri safari za ng'ambo. Kupitia wewe pesa, watoto wangu watasoma. Kupitia wewe pesa, jina langu litabadilishwa. Kupitia wewe pesa, nitakuwa baraka kwa wengine. Pesa, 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 pesa.
Nazungumza nawe pesa, nazungumza nawe pesa, utakuwa rafiki yangu, hatutakuwa na mafarakano kwa jina la Yesu Kristo.
Sitalala njaa. Utaninunulia vyakula. Sitatembea bila nguo. Utaninunulia nguo nzuri.
Nazungumza nawe pesa, nazungumza nawe pesa.
Pesa, pesa, pesa. Ninakutangazia leo.
Fumba macho. Humu ndani leo kuna atmosphere isiyokuwa ya kawaida.
Oh yes.
Tulia kwanza. Nimesema kila mmoja inua mkono wako juu. Malaika Mikael uko wapi? Kwa sababu hii vita iliyoko kwenye anga leo sio ya kawaida.
Yes.
Ulianza kuongea nami toka asubuhi. Ulianza kuongea nami toka asubuhi.
Yes.
Ulianza kunielekeza vitu vinavyotokea.
Oh,
Yes.
Ninapoingia hapa anga nimeona ni nzito, ni nzito, ni nzito.
Oh, yes.
Kuna viroho vimeingia humu ndani.
Yes.
Kuna watu roho zao zimekuja kuchukuliwa humu ndani.
Oh yes.
Fumba macho kila moja. Fumba macho kila moja. Watendakazi muwe macho, muwe tayari, muwe macho, muwe tayari. Baba, sipiga hii vita. Mikaeli yuko wapi na jeshi lote? Wewe ni nani?
Nani kakwambia? Nani wewe?
Wewe ni nani? Hey.
Nani kakwambia fungue?
Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Yes.
Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Yes.
Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Siku ya leo. Oh. Oh, yo, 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 yo. Simejifanya kuziba anga ili anga lizibiki. This spiritual atmosphere
Yes.
will never be stopped. Angalia nguvu inavyotembea. Kamata huyo. Angalia nguvu inavyotembea. Piga kelele haraka. Piga kelele haraka. Kuna wachawi wanne wako humu ndani.
Yes.
Nimesema kuna wachawi wanne wako humu ndani wamejichanganya.
Oh yes.
Na kuna roho za Mungu watu zimekamata huyo, peleka mbele haraka. Kuna roho za
Yes.
Kuna moto, kuna moto, kuna moto.
Moto. Moto. Moto.
Kuna wachawi wamejichanganya humu ndani.
Yes.
Kuna wachawi wamejichanganya humu ndani. Kuna wachawi wamejichanganya humu ndani.
Mmekuja kuziba hewa isiyozibika. Watu wa Mungu watakombolewa. Wako kule watatu, watu wawili katikati. Kamata huyu haraka.
Yes.
Huku kuna watu wawili.
Yes.
Kuna nguvu inatembea. Mmekuja kuziba anga.
Nguvu inatembea.
Mmekujaje kwa nabii muuaji?
Nguvu inatembea.
Mmekujaje kumharibu anayeharibu?
Nguvu inatembea.
Mmekujaje kumzuia asiyezuilika?
Nguvu inatembea.
Mmekujaje kuroga asiyerogeka?
Nguvu inatembea.
Saidia huyo mama haraka.
Yes.
Fumba macho, ona nguvu inavyotembea. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Wengine hapa wana mamlaka na ufalme kutoka kuzimu.
Wengine hapa wana mamlaka na ufalme kutoka kuzimu.
Yes.
Wengine hapa wana mamlaka na ufalme kutoka kuzimu. Fire! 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 Kamata watu, kamata watu. Fire! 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 Roho za nyoka. Kamata, kamata, kamata. Watu wanateketea. Watu wanateketea. Watu wanateketea. Watu wanateketea. Watu wanateketea. Watu wanateketea. Ya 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 ya. Kila mizimu inateketea. Naona uchawi zinateketea. Pembe zote zinateketea. Mapovu yote yanateketea. Naona vibuyu vya kichawi. Nimeviona vibuyu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna vibuyu viko humu ndani. Nimeona vibuyu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna vibuyu nimeviona hewani. Naona hewani vibuyu. Naona vibuyu. Naona
Yes.
Utamrogeze Yakobo.
Yes.
Yakobo hawezi akarogwa.
Hawezi akarogwa.
Yakobo hawezi akarogwa.
Arogeki.
Nasema Yakobo hawezi akarogwa.
Arogeki.
Baba, funua wachawi wote.
Yes.
Wachawi wote wanafunguliwa. Kama vile unavyonionyesha.
Wanafunguliwa. Yes.
Macho yangu yanaona majina yao.
Yes.
Macho yangu yanaona magonjwa yao.
Yes.
Naona chanzo cha madhabahu.
Yes.
Leo nitawaona.
Yes.
Leo nitawaona.
Unaona?
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire, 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 fire.
Fire!
Fire, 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 fire.
Kuna watu roho zao zinawindwa leo, roho zako zinaachwa.
Zinaachwa.
Angalia wao waliowindwa roho zao.
Yes.
Angalia hao, msaidie huyo mama haraka.
Yes.
Waliowindwa roho zao itu wanataka kuwakamata.
Yes.
Umefika hapa utakuwa salama.
Unakuwa salama.
Biashara yako itakuwa salama.
Amen.
Uchumi wako utakuwa salama.
Itakuwa salama.
Kamata, bado kuna watu wanne.
Yes. Yes. Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television, kinachoendelea ni nabii wa Mungu anafungua watu waliokuwa wamefungwa, watu waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza. Na hii ni moja kwa moja kutoka hapa ibadani Ubungo Riverside kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Unaendelea kutufuatilia moja kwa moja, ni live mbashara kabisa tukiwa kwenye ibada, na nabii wa Mungu anaendelea kuwafungua watu, nabii wa Mungu anaendelea kuwaponya watu, anaendelea kutumia nguvu na kipawa kutoka kwa Mungu. Ni matendo makuu ya Mungu yanaonekana mahala hapa. Mungu anazidi kutenda yaliyo makuu. Mungu anazidi kutenda yaliyo makuu.
Thank you Jesus.
Amen.
Mvua yule mama. Vua ile shingoni, vua haraka.
Yes.
Vua haraka hiyo shingoni. If I be a man of God.
Yes.
Kila uchawi wowote uliokamata anga hili
Yes. Uchawi wowote
leo inaharibiwa.
Amen.
Sema leo inaharibiwa.
Inaharibiwa.
Malaika wametanda katika anga.
Oh yes.
Vua ili bangili. Hiyo bangili, vua haraka. Vua haraka. Vua haraka. Naomba hii bangili. Sio bangili hii.
Yes.
Huyu mwanamke anairizi kiunoni.
Yes, nabii.
Anairizi kiunoni.
Ndio nabii.
Anachomoa hiyo irizi.
Yes.
Funika hii, simama hapa haraka. Fungua, anairizi kiunoni. Hii sio bangili. Sio bangili.
Yes.
Sio bangili. Vua.
Yes, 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 yes.
Mwanamke, wanawake wako wapi? Vua haraka, kuna irizi. Hii irizi.
Irizi. Irizi. Ni irizi nabii.
Hii hapa irizi.
Ni irizi nabii.
Hii hapa irizi.
Yes.
Ndani ya irizi hapa naona jina langu limeandikwa humu.
Yes. Oh.
Nimeiona.
Hey.
Jina langu limeandikwa humu.
Yes.
Leo nataka kuua watu 14.
Amen. Prophesy, man of God.
Leo nataka kuua watu 14.
Prophesy.
Huyu mwanamke amekuja na wenzake.
Yes. Ndio.
Amekuja na wenzake.
Ndio.
Leo nitamwonyesha kwamba mimi ni nabii.
Yeah.
Nasema leo nitamwonyesha kwamba mimi ni nabii.
Yeah. Prophesy.
Nasema leo nitamwonyesha kwamba mimi ni nabii.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wanashangilia.
Hey.
Ai.
Muulize huyu mama, Asha ni nani? Asha.
Asha ni nani?
Asha ni nani?
Mama unaulizwa Asha.
Unaitwa nani?
Asha ndo mimi.
Wewe ni Asha.
Ndio.
Naomba begi la Asha.
Yeye ni Asha.
Begi lake liko wapi?
Begi lako liko wapi?
Begi.
Begi.
Leteni begi lake.
Begi lako. Yes, man of God. Prophesy. Prophesy, sniper.
Ulisikia napiga kelele.
Sniper.
Nasema naona vibuyu.
Yes.
Oh.
Mmesikia nasema naona vibuyu?
Yes.
Ah!
Yes.
Yes.
Mungu anaongea na mimi live.
Yes.
Yes.
Na yeyote aliyefungwa
Yes.
Yes, bro.
leo atafunguliwa.
Amen.
Mama, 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 umeandika nini humu ndani?
Karatasi.
Karatasi. Umeandika nini?
Nimeandika Joshua
Joshua.
Yes.
Joshua yupi?
Makondeko.
Hey, hey, hey. Yes.
Kwa nini umeandika Joshua Makondeko?
Nimetumwa na Malkia
Umetumwa na nani? Na malkia wa wapi?
Wa Tanga.
Malkia wa Tanga.
Ndio.
Wewe umetokea Tanga.
Ndio.
Umekuja kufanya nini?
Nimetumwa hapa nije nizuie huduma.
Uje ufanye nini?
Nizuie huduma.
Uzuie huduma.
Ndio.
Uzuie huduma.
Ndio.
Yes.
Sniper.
Hey.
Nabii muuaji.
Ametumwa aje azuie huduma.
Hazuiliki sniper.
Angalia, Mungu ananiambia.
Yes.
Ingia kwenye begi la Asha.
Yes.
Na napoingia kwenye begi la Asha, nitaona alichonionyesha angani.
Yes. Yes.
Nimeona lusinga.
Yes.
Nimeona pembe.
Yes.
Nimeona majivu.
Yes.
Nimeona mashanga.
Yes.
Nimeona vibuyu.
Yes.
Hili ni begi lako.
Ni begi lake.
Kamata. Kamata huyo, cheki na huyo.
Huyo baba.
Unataka kumua kwa nini?
Unataka kuharibu maisha yako.
Anaharibu nini?
Ninamuua.
Ha?
Huyu mama namuua.
Kwa nini?
Anataka kuharibu maisha yako.
Anataka kuharibu maisha ya nani?
Ninamuua. Ya nabii wangu.
Kwa nini?
Ninamuua.
Wewe ni nani?
Mimi.
Aha.
Mimi.
Aha.
Mimi ni malaika mlinzi wa hapa.
Malaika mlinzi wa hapa.
Ndio.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea mbinguni.
Umetokea mbinguni?
Ndio.
Nani amekutuma?
Malaika mlinzi.
Malaika mlinzi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unalinda hapa?
Ndio.
Kwa hiyo unataka kumfanya huyu mama nini?
Namuua.
Unamuua?
Niacheni muue.
Kwa nini?
Niacheni muue.
Mngekuwa mnanilinda ningekuwa salama.
Yeah.
Niache.
Hey.
Mngekuwa mnanilinda ningekuwa salama.
Yes.
Niache.
Mungu anawekeza ulinzi hadi kwa watu.
Yes, neighbor.
Niache.
Kwa hiyo sasa unataka kumua kwa nini?
Yaani huyu mama.
Aha.
Mumwache huyu amuue, anateseka na kichwa kinamua. Niacheni nimuue.
Hebu mwacheni. Begi. Nani? Fungua. Mpe fungue mwenyewe. Mpe fungue mwenyewe. Fungua. Fungua tu, wewe usitoe chochote. Fungua namna hii.
Amefungua nabii.
Fungua namna hii.
Amefungua.
Fungua namna hii.
Amefungua. Hey, amefungua.
Hii ni nini?
Nabii.
Hii ni nini?
Kuna
Yes. Hii ni nini?
Yes.
Ni tunguri.
Yes.
Hii umetoa wapi? Ni ya nini?
Ndio nimepewa.
Ah.
Ndio nimepewa hii.
Ah.
Nimepewa.
Umefanya nini? Hii ni nini? Aya ya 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 ya. Wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Ah? Wewe ni nani? Tulia. Hii inaitwa mbingu.
Unamjua huyu?
Mbingu imeikisi ardhi.
Unamjua huyu?
Ah?
Nauliza unamjua huyu?
Wewe ni nani?
Na mimi unamjua?
Wewe ni nani? Ah?
Eh.
Wewe ni nani?
Si.
Mama.
Kwani?
Mama.
Kwani?
Wewe nakuuliza wewe ni nani?
Wewe unamjua nabii muuaji?
Wewe ni nani?
Ah, mimi hapa.
Ah. Ni nani?
Eh.
Ah? Mama. Mama.
Ndio.
Hii ni nini?
Wow.
Hiyo ni nini?
Nilitumwa na Malkia.
Umetumwa na nani? Malkia kwa nini?
Aliniambia nije nivuruge huduma.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni msaidizi wake.
Msaidizi wa Malkia?
Ndio.
Mmekuja kumua nani?
Nimekuja nimetumwa kwa Joshua.
Mmetumwa kwa Joshua?
Ndio.
Ili mje mfanye nini?
Nije nimharibu nimuue kabisa. Nimetumwa nije nimuue.
Ili uje umuue?
Ndio, niharibu huduma.
Kuna wawili bado wako hapo.
Ondoke.
Ajaja peke yake.
Yes.
Nakuja leo ni kidumbwedumbwe. Kidumbwedumbwe.
Yes.
Huyu anaitwa Flash ya Radio Mara Jiji.
Yes.
Ukiziba kulia napita kushoto.
Yes.
Ninaachilia moto juu ya maadui zako.
Amen.
Unawezaje kumroga asiyerogeka?
Yes.
Unawezaje kumshinda asiyeshindwa?
Yes.
Unawezaje kumpiga asiyepigwa?
Yes.
Wakiweka pembe zao na tigua.
Yes.
Yes.
Wakileta vibuyu vyao na haribu.
Yes.
Wakiweka nyota zao na kanyaga.
Yes, neighbor.
Cheki mchawi macho yake alivyo magumu. Nakuuliza. Nakuuliza.
Ndio.
Kwa hiyo mna mpango huu, mpango umefanya toka lini?
Nilikuja juzi usiku.
Aha.
Mida saa 8.
Aha.
Nikazunguka hapa.
Aha.
Nikakuta kuna maombi sasa.
Aha.
Nikashindwa nikarudi.
Aha.
Nikamwambia mbona pale pagumu?
Aha.
Akanipa dawa, akaniambia nijipake usoni.
Aha.
Nikija nizungushe dawa kote.
Aha.
Alafu nikiingia ndani hautaniona.
Aha.
Alafu nikaja hapa nikazungusha kweli na nikajipaka dawa nikaingia.
Aha. Leo.
Leo.
Kwa hiyo ulipewa dawa ya kuzungusha ili ukiingia nisikuone?
Ndio.
Unapakaga dawa?
Napakaga dawa, lakini leo cha kushangaza nimeingia tu watu wananishangaa. Watu wananiangalia kuanzia kule naingia nashika kwenye pikipiki, watu wananiangalia tu. Nimekaa hapo hivyo najisikia nawashwa mwili mzima, mwili unawaka moto. Mwili unawaka moto.
Yes! Shout fire!
Kwa hiyo mmefanya mpango huu kwa muda gani?
Ni miaka mingi nakujaga, lakini ndani sijai kanyagaga hapa, leo ni mara ya kwanza. Ndio.
Mmekuja timu ya watu wangapi?
Tuko 7.
Mko 7 humu ndani?
Ndio.
Wote wanakamatwa leo.
Amen.
Sijajua kama kuna mtu mmoja anashangilia mpaka kule nyuma.
Sniper! Flash radio! Alogeki! Untouchable! The sniper wow! Flash radio! Baba la baba! Nabii wa makombora ya masafa marefu.
Yes.
Hey! Hey! Tumeshinda kabla ya kushinda. Amen.
Hii ngoma ni live babu.
Amen.
Oh Jesus. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Hii inaitwa madhabahu ya moto.
Yes.
Watoto wa madhabahu hawarogeki.
Yes.
Amen.
Ah. Shusha kwanza mkono. Mama Asha.
Ndio. Ndio.
Ah.
Ndio.
Nakuuliza, ulipokuja hapa mara tatu nini kilitokea?
Nimeshatuma watu wakaja, wakirudi nyumbani wanakufa.
Aha. Aha.
Wanakufa.
Yeah.
Sniper one. Hizo wote.
Adui yako atakufa leo.
Amen.
Wakirudi nyumbani wanakufa. Wamekufa wangapi?
Wamekufa 6, mimi ndo wa 7.
Nini kinachowaua?
Mimi sielewi, wakija hapa wakirudi wanakuambia kule moto unawaka, wanakaa kwanza wanarudi ni wagonjwa.
Yes.
Wanarudi?
Wanarudi wako hoi, ni wagonjwa. Kesho yake unasikia msiba. Kesho yake unasikia msiba. Nikasema ngoja leo nije mwenyewe leo.
Wewe ulipokuja umekuta nini?
Mwenyewe. Nimekuja mwenyewe, nimezungusha dawa nje, nimepaka madawa yangu, naingia ndani, naanza kuwaka, mwili unawaka moto. Siwezi, sijielewi, nawashwa kila mahali.
Yes. Fire!
Baba la baba. Huyu ndio komando.
Baba la baba.
Komando sniper. Komando wetu.
Sniper one. Flash ya radi. Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda. Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda. Tunaye Baba anatupenda, hata leo anatenda mambo makuu. Hauzi bilionea katu hatutoregea.
Ungekamata sadaka, kimbiza hapa.
Hauzi bilionea
Hakuna mchawi atakayegusa maisha yako. Kimbia, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka.
hauzi bilionea
Weka tu.
katu hatutoregea. Gathering of Eagles,
Hakuna mchawi atakayekugusa.
bendera ya ushindi itapepea. Kwanza Mungu ametupa bonge la baba, Joshua Makondeko bonge la baba. Kwanza Mungu ametupa bonge la baba, Joshua Makondeko bonge la baba. Yesu anawavuruga vuruga vuruga, si waliloga kwa kuchutama, nasi tutachutama. Si waliloga kwa kutoa sadaka, nasi leo tunatoa. Ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane. Na mimi sina mashaka nitashinda, yeah. Baba akisema nilete matunda nimo, akisema nilete na maji nimo, akisema ninywe maziwa nimo, Kwa damu ya Yesu nimo, niingie kwa mto Jordani nimo. Si waliloga wamekaa, nasi tumekaa. Waliloga mbele mbele, si leo.
Ah. Thank you Jesus.
Yes, Lord.
Prophesy. Prophesy.
Prophesy, man of God.
Malaika waliokuja kupigana vita hii.
Yes.
Yes.
Wananiambia Joshua, kwa nini umechelewa?
Yes.
Mpaka wenzake wale wamekimbia. Mbona wamekimbia? Hebu inua mkono juu. Kwa kuwa huyu yuko hapa.
Yes.
Nawaita wanarudi.
Yes.
Yes.
Katika kila anga wanakosafiri nimeweka moto. Ule moto ulioua wengine unawarudisha haraka. Wewe,
Ndio.
wenzako wamekimbia kwenda wapi?
Wengine wameenda Tanga.
Wameenda Tanga.
Ndio.
Kwa nini?
Wamekimbia moto wako.
Moto wangu.
Yes.
Ndio.
Ah!
Leo unatoka hapo ukiwa marehemu.
Yes, sniper.
Hivi. Ngoja nikuulize. Sababu yenu kubwa ni nini? Mnawinda huduma au mnamwinda Makondeko?
Tunazuia watu wasije kwenye huduma.
Mnafanya nini?
Tunazuia watu wasije kwenye huduma.
Mnafanya uchawi aina gani wa kuzuia watu?
Uchawi uko mara nyingi.
Aha.
Tunaua watoto wadogo.
Aha.
Tunaenda hospitali.
Aha.
Watoto wakizaliwa tunawachukua.
Aha.
Saa nyingine tunasimama barabarani.
Aha.
Saa nyingine tunazuia barabarani, tunasababisha ajali.
Aha.
Tunaenda makaburini.
Aha.
Tunawafukua watoto, watu wazima.
Aha. Aha.
Tunakula hadi na utumbo.
Sasa mkitaka kuzuia washirika wasije karibu, mnakula hadi utumbo.
Ndio.
Mkitaka mnazuiaje washirika wasije hapa?
Ndio.
Mnawazuiaje?
Ndo kama hivyo mimi nilivyokuja na dawa.
Ehe.
Nikazungusha kote
Kwa hiyo umepaka madawa hapa kote.
Ndio. Nikawa nanuia.
Tutatoka nje kupindua madawa yao.
Amen.
Na namimina madawa kate damu ya Yesu kwenye biashara zenu.
Amen.
Kwa hiyo mkishazungusha kote, nini kinachotokea?
Tukishazungusha hivyo watu hawaji, lakini nashangaa leo ni tofauti kabisa.
Mimi ni wa tofauti.
Leo ni tofauti, sijaona.
Nini kimetokea?
Sijaona kwako wewe, yani wewe uko tofauti na kwingine jamani tunapofanyaga.
Kwa nini?
Wewe ni mkubwa, wewe una nguvu zote. Kwako leo nimeshindwa. Kwako leo nimeshindwa.
Yes.
Wewe ni wa tofauti.
Utofauti wangu ni nini na manabii wengine?
Hapana, wewe una nguvu zingine. Una nguvu
Ah!
Yes.
tofauti na mwingine.
Nina nguvu zingine.
Ndio.
Yes.
Hizo nguvu zinakukomboa katika jina la Yesu. Hivi naongea watu wanaokombolewa, wanaokombolewa, wanaokombolewa. Piga mikono, inua mikono juu, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Asante kwa nguvu zako katika madhabahu hii.
Asante kwa nguvu
Kila mchawi atakufa leo.
kila mchawi
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa nguvu zako juu ya madhabahu hii.
Katika jina la Yesu, madhabahu hii atakufa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mchawi atakufa leo. Leo kila mchawi atakufa, atakufa, atakufa.
Mungu, kila mchawi atakufa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mchawi atakufa, atakufa, atakufa.
Asante kwa nguvu zako, asante kwa nguvu zako katika madhabahu hii, katika jina la katika jina la Yesu, mchawi
Kila mchawi atakufa siku ya leo. Kila mchawi atakufa, awe mwanamke awe
In the name of Jesus.
atakufa.
mwanaume.
Mara ya mwisho alikufa nani na kabla ya huyo alikufa nani?
Anaitwa Ramadhani.
Ramadhani nani?
Ramadhani nilimtuma. Nilimtuma hapa aje azuie huduma.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Amesema nani?
Ramadhani.
Ramadhani, nabii wa Mungu, kwa kumbukumbu nzuri, Ramadhani alipiga simu tukiwa live.
Yes.
Yeah.
Yes.
Aliyekuwa na pembe.
Ah!
Ramadhani alipiga simu.
Ngoja kwanza.
Yes.
Ndio Ramadhani huyo.
Ndio.
Ah!
Ndio.
Ah!
Ameshakufa.
Yes.
Amisa.
Kufa, ameshakufa.
Oh.
Ijulikane.
Hey, hey, hey. Kwa hiyo Ramadhani mlikuwa naye.
Ndio.
Yuko wapi?
Amekufa.
Amekufa kwa nini?
Kwa sababu baada ya kukupigia simu akasema ametumwa aje akuue, mimi ndo nilimtuma.
Yes.
Mimi ndo nilimtuma.
Ah?
Mimi ndo nilimtuma.
Prophesy, man of God.
Wewe ndio ulimtuma ili aje aniue.
Ndio. Ndio.
Na wewe umekuja kuniua.
Ndio.
Anayetaka kuniua sinaye auawe.
Yeah. Wafe!
Ah?
Yes, sniper.
Kwa hiyo baada ya Ramadhani kushindwa nini kikatokea?
Baada ya Ramadhani kushindwa, akaja akafa.
Akaja akafa.
Ndio. Baada ya kufa ndo nikasema nijipange mimi sasa nije mwenyewe.
Wewe ni msaidizi wa Malkia.
Ndio.
Kabla ya Ramadhani nani alikuja?
Alikuja mwingine mwanamke naye akarudi akafa.
Kabla yake?
Kabla yake nilishatuma na wengine, mbona wengi tu nimewatuma.
Uchungu wako na mimi ni nini? Yaani hasira yako kwangu ni nini? Au hasira ya malkia wenu ni nini?
Hasira ni kwamba yani huduma zenu zifeli, msiendelee, ikiwezekana na wewe ushuke kabisa ufe.
Ngoja kwanza. Mmenijuaje sasa?
Sisi tunakujua kupitia vioo vyetu, tunakuangaliaga.
Ah?
Tunakuangaliaga kwenye
Hii kazi hivi nini? Hiyo kazi ya hiyo kibuyu nini?
Kazi ya hii kibuyu. Mimi hapa nimekuja maana kukuipa ni kuvute, yani nichukue harufu yako nijaze humu kwenye kibuyu. Alafu pia na nyayo zako. Nichukue nyayo pia niweke kwenye kibuyu.
Kwa hiyo ungechukua nyayo zangu hapa hapa kanisani?
Ndio.
Hapa.
Nimeshazunguka huku, nimeshaangalia, lakini nikafeli.
Ukafeli kuchukua. Kwa hiyo kama
Nabii wa Mungu alikuwa anasema hivi, kwa sababu asubuhi unaanza kunyunyiza mafuta, ndio maana alichukua nyayo, haiwezi kufanya kazi.
Ile kwenye maombi ya alfajiri.
Yes, yale alfajiri.
Roho Mtakatifu anakutetea.
Kwa hiyo ukishajaza humu unafanya nini?
Naondoka nayo naipeleka kule. Tunakaa kwenye kamati.
Na hii lusinga kazi yake nini?
Usinga uko wapi? Usinga kazi yake nikifanya hivi, ina maana na kuchukua harufu yako, nachukua kila kitu chako.
Kwa hiyo ukifaulu wewe kuchukua harufu yangu umenichukua.
Ndio.
Mmechukua harufu za watu wangapi? Kama mimi nabii mnachukua harufu yangu, je hawa?
Nimechukua.
Ha?
Nilichukua.
Na watoto wangu umeshachukua?
Nilichukua, lakini
leo utayatapika.
Amen. Yes.
Hebu shika hiyo lushinga, shika. Ukifanya hivi unafanyaje?
Ukifanya hivi na kuvuta na kuvuta. Navuta harufu yako. Navuta inakuja.
Hii nani hii nyingine? Hichi hapa, hichi ambacho nimekiona kiunoni. Hiyo ni nini? Kwanza nimeona hili bangili. Hii bangili ndio mamlaka inayokupa ramani.
Ndio, hii ndio inanipa nguvu na nikiwa nimeivaa hapa ndo kinga yangu thabiti.
Kwa sababu hiyo bangili nimeona inanichoma macho.
Yes.
Umeelewa eh?
Yes.
Mungu akaniambia, Huyu anaitwa Asha na amekuja kukumaliza.
Yes, Sniper. Ndio.
Ndio maana kila nitoka nilivyosimama, anga imefunga na sasa hivi anga imeshafunguka.
Yes. Amen. Prophesy, man of God.
Jamani mbingu, Jamani mbingu, mbingu zimefunguka.
mbingu zimefunguka.
Jamani mbingu, mbingu zimefunguka. Jamani mbingu, mbingu za mafanikio, mbingu za kubarikiwa, mbingu za kufanikiwa, mbingu za kuinuliwa. Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio, mbingu za kubarikiwa.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Nyosha mkono, nyosha mkono hapa. Ah? Nafanya nini?
Unachelewesha.
Unataka nini?
Mimi ni malaika wa vita. Unachelewesha kwa nini waharibu?
Ah?
Kwa nini waharibu? Kwa nini
Na huyo ni nani?
Kwa nini waharibu?
Unajua mnashangaa. Na asiyejua Biblia hajui hata kinachoendelea. Mungu anashuka na anatumia watu Kwa ajili ya kazi yake. Malaika ni roho, wanaposhuka, wanapotembea na wewe, wanakuwa ndani yako. Huyu ni nani huyu? Unasemaje? Wewe kama unasemaje?
Nisaidieni.
Ha?
Nisaidie nitauawa.
Tukusaidie kwa nini?
Nisaidie nitauawa.
Ha?
Nisaidie nitauawa.
Uwezi ukauawa.
Nisaidie nabii.
Ngoja. Ukigusa madhabahu umemgusa Mungu. Na ukimgusa nabii umemgusa Mungu. Mungu, mgeukie jirani yako mwambie Makondeko ni Mungu aliyoko duniani.
Makondeko ni Mungu aliyoko duniani.
Makondeko ni Mungu aliyeko duniani.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Msimchukulie Makondeko poa. Wachawi wananielewa.
Yes.
Waliokufunga wananijua kwamba mimi ni kamanda wa vita.
Yes.
Ninapofanya deliverance.
Yes.
Au ninapotabiri. Wewe unaniona nipo kwenye mwili wa kawaida kama wewe.
Yes.
Nakutana na wafu.
Yes.
Nakutana na nyoka.
Yes.
Nakutana na vifufu.
Yes.
Nakutana na wanyama.
Yes.
Wewe unaweza ukaniona ni mkali kwenye hali ya kawaida. Sipo sehemu upo wewe.
Yes.
Nipo kwenye ulimwengu mwingine.
Yes, sniper.
Nasema nipo kwenye ulimwengu mwingine.
Yes.
Watazamaji wangu, angalia. Mchawi ametokea Tanga. Tanga. Na wamesha kuja 7. Huyu amekuja hapo mara 3. Wakija wanapaka dawa. Watumishi tunafanya kazi mazingira magumu. Tuwapate wapi watu wanaotuzingira kwa maombi?
Yes.
Tupate wapi watu wanaotoa sadaka zao zipigane vita vyetu?
Yes.
Amen.
Biblia inasema nami nitampiga mchungaji.
Yes.
Na kondoo watakimbia.
Amen.
Makondeko akidondoshwa wewe haupo.
Yes.
Ashukuriwe uwezo ukamdondosha mdondosha watu.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Asha.
Ndio.
Asha.
Ndio baba.
Hii kazi umefanya kwa miaka mingapi?
Miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Umewahi kukamatwa?
Nilishakamatwa mara moja.
Wapi?
Nikiwa Morogoro.
Morogoro ulienda kufanya nini?
Kuloga.
Ulikamatwa namna gani?
Nilikamatwa hivi hivi lakini yule nabii alishindwa nikakimbia.
Ulikimbia kwa namna gani?
Niliondoka kwa njia ya kutatanisha, nilipotea kwenye pale pale madhabahuni nikapotea.
Aya, na mimi leo nakufungulia anga. Unaweza ukapotea hapa?
Siwezi.
Kwa nini?
Nimeshachaniwa nguo, nimeshapigwa.
Umeshapigwa?
Ndio.
Kwa hiyo ukipigwa na kuchaniwa nguo huwezi ukapotea?
Siwezi tena, nguvu zimeisha.
Utatoroka madhabahu nyingine, sio hii.
Nguvu zimeisha.
Yes.
Ha?
Yes.
Unasema nguvu?
Nguvu zimeisha, naomba msaada.
Unaomba msaada wa nini?
Unisaidie.
Nikusaidie namna gani?
Unisaidie niachane na hii biashara, hii kazi niache.
Amen. Nabii wa Mungu.
Ah.
Muongoze sala ya toba.
Unataka kuacha hii kazi?
Ndio.
Ah?
Ndio, nimeaibika.
Nitajuaje umeacha kazi?
Nitaacha na vibuyu nitachoma na nitaleta tena na vingine vilivyokuwa nyumbani nitaleta.
Yes.
Ah? Nani? Ramadhani alifanya?
Yule Ramadhani yule aliyopiga simu. Naye alisema hivi muongoze sala ya toba, anaenda sijui kwa mchungaji lakini hamna kitu, ndio alikuja akafa.
Wewe unatoa ushauri gani?
Mimi sio muue, nasubiri nini?
Wewe huyu mkuria huyu sema mimi.
Nabii wa Mungu.
Ngoja kwanza.
Yes.
Ngoja kwanza. Nitajuaje kwamba umeacha kazi hii?
Mimi mkiniongoza sala ya toba hapa, nitaenda nyumbani nitaleta na vile vingine. Nitaleta vichoma moto hapa.
Mnasemaje? Mimi sijawasikia, mnasemaje?
Usimwache mwanamke mchawi aishi.
Ngoja. Ngoja. Huyu anasemaje?
Namwachia wa nini muda wote huo?
Afe.
Nipeni mimi nafasi nimuue. Nipeni nafasi. Namchelewesha.
Wewe ni nani sasa?
Namchelewesha nini huyo? Mimi nataka nimuue. Nimuue.
Mama.
Kwani namuue babangu? Anateseka na huduma.
Hii ndio madhabahu yenye nguvu ya kuterminate uchawi.
Yes, sniper.
Hii madhabahu inanasa kansa, inaondoa. Inanasa ukimwi, unaondoa.
Sniper.
Leo imemnasa mchawi live. Hii ngoma ni live live babu.
Yes.
Sniper one. Ubongo kumeumana. Nabii wa manabii. Bahari yakazama, kaibuka na mwanga.
Sema mimi nakuba sikia. Kwa hiyo lengo lenu kubwa, ukiniambia lengo kubwa la kumtafuta Makondeko nitakuacha. Ha? Mama, naongea na wewe.
Ndio.
Lengo lenu kubwa la kunitafuta ni nini?
Ni kuharibu huduma tu.
Ha?
Ni kuharibu tu huduma.
Mnatumia nguvu gani sana?
Ndio. Ni nguvu tu ya kichawi.
Ya kichawi?
Ndio.
Mnatoa kafara za aina gani?
Tunatoa kafara, tunachinja kondoo, tunachinja mbuzi. Tunaenda kutoa kafara.
Hiyo mnachinja kila siku au mara moja moja?
Mara moja moja kwa wiki, mara moja.
Kila wiki mara moja mnachinja?
Ndio.
Msipochinja nini kinatokea?
Tusipochinja ndo wenzetu wao wanakufa.
Wenzetu wanakufa?
Ndio.
Kwa hiyo zile kafara ni ulinzi wenu?
Ndio.
Sisi sadaka tunazotoa zinafanya kazi gani kwenu? Sadaka zetu tunazotoa madhabahuni zinafanya kazi kwa wachawi?
Zinafanya kazi, zinatunguza, ndio hivyo tunafeli.
Ndio mnafeli.
Kama leo hivi nimekamatwa ni kwa sababu ya hizo sadaka zinazotolewa na waumini.
Amen.
Sadaka, sadaka, sadaka.
Sadaka.
Hizo sadaka zinazotolewa na waumini.
Yes, sniper.
Tukiomba nini kinatokea?
Mkiomba hivyo akishatoa sadaka, majibu yanajibiwa haraka.
Majibu yanajibiwa.
Na ndio maana nimekamatwa.
Watu wanafunguliwa.
Leo wasingetoa sadaka nilikuwa napambana kuwazuia wasitoe sadaka. Ili niweze.
Kwa hiyo mna uwezo wa kupambana kuwazuia watu wasitoe?
Nilipambana kabla. Ili watu wasitoe.
Mnapambanaga na sehemu zingine?
Ndio.
Mnawazuia watu Wewe unaona una moyo wa utoaji kumbe umerogwa.
wasitoe sadaka.
Geukie jirani yako anamwambia alafu na wewe unarogwaga, sema amina. Amina. Sasa kazi yangu ni kuua.
Hapo umenena.
Kazi yangu ni kufanya nini?
Kuua.
Na kazi ya mwana wa Adamu ni kuuisha.
Yes.
Yeye alikuja kwa kila aaminie.
Yes.
Ili asipotee awe na uzima.
Oh, yes.
Yesu alikuja kwa wachawi.
Amen.
Yesu alikuja kwa majambazi.
Oh, yes.
Yesu alikuja kwa ajili ya waganga wa kienyeji.
Yes.
Na tuna waganga ambao leo ni wachungaji.
Amen.
Mungu ananionyesha katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Na malaika wa idara hii ananiambia, usiruhusu aguswe.
yes,
Mguse na damu ya Yesu ya sala ya toba.
Amen.
Naomba maji nyekundu. Naomba maji nyekundu kabla sijamuongoza sala ya toba.
Yes.
Huo moto alioona pale sio moto.
Amen.
Nitamiminia maji nyekundu.
Yes.
Utaona anavoruka hapa anavopiga sarakasi.
Amen.
Na ndio uchawi wote unavyokwenda kuteketea.
Yes. Sniper.
Niandalie na mafuta. Andaa na mafuta, hivi vyote tunateketeza moto.
Oh, yes.
Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Imba na mimi. Huu ni maji wenye moto.
Yes.
Utamwona anavoruka juu. Utamwona anavopiga sarakasi. Uchawi leo utamtoka. Uchawi leo utamtoka. Uchawi leo utamtoka. Uchawi leo utamtoka. Leo utamtoka. Leta maji, leta maji. Uchawi leo utamtoka. Uchawi leo utamtoka. Leo uchawi utamtoka. Unamtoka, unamtoka. Fire, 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 fire.
Moto unawaka leo, jina la Yesu ni moto. Oh, ninaona ni moto. Ninaona moto. Ninaona moto. Jina la Yesu ni moto. Ninaona moto. Ninaona moto. Jina la Yesu ni moto. Ninaona moto. Ninaona moto. Ninaona.
Beba hizi.
Ninaona moto. Ninaona moto. Jina la Yesu ni moto. Ninaona.
Mtazamaji wangu, ninapokwenda kuchoma uchawi huu, ni maombi yangu kokote ulipofungwa na familia yako.
yes, Yes.
Yes.
Huu moto usafiri moja kwa moja uteketeze madhabahu hizo.
Amen.
Na adui yako awekwe wazi katika jina la Yesu.
Amen.
Iba iba, tokea ule mlango, twende twende twende.
Wanaungua likitajwa jina la Yesu ni moto. Wachawi wanaungua likitajwa jina la Yesu ni moto. Mapepo yanaungua likitajwa jina la Yesu ni moto. Mapepo yanaungua, ninaona
Mamlaka niliyopewa.
Yes.
Waliruka na ungo, hakuna ungo itakaofanikiwa kwenye anga hili.
Amen.
Na hakuna ungo itakaofanikiwa kwenye anga lako.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu napoteketeza hii miungu kwa moto.
Yes. Yes.
Yes.
Kila mtoto wangu alikofungwa anaachiliwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Anaachiliwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Anaachiliwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Sijasikia watu wanaoshangilia, wanaoshangilia.
Amen.
Wapi kelele, wapi kelele?
Ninaona moto, moto, moto. Haleluya, ninaona moto, jina la Yesu ni moto. Haleluya, ninaona moto, jina la Yesu ni moto. Haleluya, ninaona moto, jina la Yesu ni moto.
Nilivyoteketeza kwa moto.
Yes.
Kokote nafsi za watangu zipofungwa zinaachiliwa.
Amen.
Na mchawi yeyote awe shangazi yako awe mganga wa kienyeji anakufa sasa hivi.
Amen.
Ungeshangilia wachawi saba wanakufa kwa ajili ya maisha yako.
Ninaona ni moto. Moto unawaka leo, jina la Yesu ni moto. Oh, ninaona ni moto. Ninaona moto. Ninaona moto. Jina la Yesu ni moto. Ninaona moto. Ninaona moto. Jina la Yesu ni moto. Ninaona moto. Ninaona moto.
Imba, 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 imba.
Ninaona moto.
Wewe simama juu, simama juu, imba.
Ninaona moto.
Hakuna dhambi kubwa asiyoweza kuisamehe mwana wa Adamu.
Oh yes.
Katika ulimwengu wa kiroho naua, lakini katika ulimwengu wa asili siruhusiwi kuua.
Yes. Yes.
Sawa eh?
Amen.
Mimi siui kwa silaha. Mimi naua kwa kila neno linalotoka katika kinywa changu.
Amen.
Hata hao wengine waliokufa ni neno iliyotoka kwenye kinywa changu yenye moto.
Yes.
Kwa kuwa huyu amekamatwa, anaadhibiwa mara 4 na anaachiliwa maisha yake mara 7 katika jina la Yesu.
Amen.
Nyosheni mkono tumwombee rehema.
Yes.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Na mimi ni mwana wa Ibrahimu.
Na mimi ni mwana wa Ibrahimu.
Tena mwana wa Isaka na mwana wa Yakobo.
Na mwana wa Isaka na mwana wa Yakobo.
Ulikufa kwa ajili yangu. Ulikufa kwa ajili yangu.
Ulikufa kwa ajili yangu.
Ulimwaga damu ya thamani.
Ulimwaga damu ya thamani.
Ili mimi mwenye dhambi nikombolewe.
Ili mimi mwenye dhambi nikombolewe.
Nimeua watu wengi.
Nimeua watu wengi.
Nimetesa watu wengi.
Nimetesa watu wengi Baba.
Naomba unisamehe.
Najuta kwa dhambi Baba, naomba unisamehe.
Mama, nisikilize. Nisikilize, unanisikia?
Ndio.
Kuna kakako anaitwa Ibrahimu naye mlimuua.
Ndio baba.
Ha?
Ndio.
Ibrahimu.
Ni kweli.
Na ndio imekuimarishia uchawi.
Ni kweli baba.
Tabiri nabii.
Na mtoto wake Faimu.
Yes.
Sika.
Faimu unamjua?
Ndio.
Okay.
Prophesy, man of God.
Mwanamke ni anatia kubwa mno.
Yes.
Maisha yake ni kula nyama za watu.
Oh yes.
Amefagia hata watoto wake wawili ameshawala.
Yes.
Baba nisamehe.
Unamfahamu mtoto anaitwa Swaumu?
Ndio.
Alikuwa mtoto wa nani?
Mtoto wa dadangu.
Ulimla?
Ndio.
Natamani nikusamehe lakini natamani
Nisamehe baba, nisamehe. Baba nisamehe.
Leteni meza ya Bwana.
Yes.
Mtu akila mwili wa Kristo anakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Na mtu akinywa damu ya Yesu anakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Baba ananiambia nimuingize kwenye agano la damu na mwili.
Amen.
Atakapojaribu kuroga kuanzia leo.
Yes.
Akiwaza tu ndani ya dakika 45 atakuwa ameondoka.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Natubu dhambi zangu.
Natubu dhambi zangu.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Ondoa jina langu.
Ondoa jina langu Katika kitabu cha hukumu.
katika kitabu cha hukumu. Nipokee mimi.
Nipokee mimi.
Sitarudia uchawi.
Sitarudia tena uchawi.
Uliandike jina langu.
Uniandike jina langu Kwenye kitabu cha uzima Cha waendao mbinguni.
kwa kitabu cha uzima. cha waendao mbinguni. Asante mwana wa Daudi.
Asante mwana wa Daudi.
Kwa siku ya leo.
Kwa siku ya leo.
Na kuwa kiumbe kipya.
Na kuwa kiumbe kipya.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba asante.
Baba asante.
Kwa kuwa huyu ni mchawi lakini ni mwana wa Ibrahimu.
Amen.
Tukinywa damu yako tunasamehewa.
Yes.
Tukinywa damu yako tunakombolewa. Tukinywa damu yako tunatakaswa. Hii damu ndiyo agano pekee ya mwisho zaidi ya agano ya aina yoyote.
Yes.
Namwekea huyu mwanamke agano hili la damu. Kwa inawezekana mimi akakimbia kwenye uso wangu lakini hawezi akakimbia unabii wangu.
Amen.
Amenitafuta kuniua, sijui wameua wangapi.
Yes.
Na sijui wamepanga kuwaua wangapi.
Yes.
Na pengine hata wameua watumishi. Umewahi kuwa watumishi? Umewahi kuwaua watumishi?
Ndio.
Wangapi?
Watatu.
Manabii kama mimi?
Ndio.
Mmewaua kabisa na kuwaua?
Ndio. Imani yao ilikuwa sio haijatimia imani. Imani ilikuwa inasuasua.
Hamtakuwa na hiyo nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Inua juu. Inua juu. Dash. Inua juu. Inua juu. Wewe inua juu. Touch in the name of Jesus. Inua juu na Mungu. Inua mikono yako juu.